Hakuna Mungu kama wewe Yawe, hakuna Mungu kama wewe Yawe, unaweza, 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 unaweza Yesu, unaweza. Hakuna Mungu kama wewe Kyala, hakuna Mungu kama wewe Nguluvi, wa baraka, wa baraka, wa baraka. Aiye.
Naam, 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 sadakta.
Acha vitu hivyo bana.
Eh, bwana.
Mzee, hapa nguvu
Mukide mukide. Nguvu ya mwenyewe. Sadakta. Na mpenzi mtazamaji wa LADIB TV, tunakuletea kipindi kingine cha uchambuzi wa magazeti. Ni sisi wa magazeti ndani ya magazeti.
magazeti.
Basi mpenzi mtazamaji, usisahau kugusa neno lililoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele ili tuweze kwenda pamoja. Naam, bila kupoteza wakati, mheshimiwa, leo kama kawaida,
Na ndio maana tumetinga
leo tumewaka.
vitu vya wananchi.
Naam, ngoja tuone kilichojiri kwenye magazeti, tutakupa uhondo wa magazeti. Basi kama kawaida, usisahau kugusa neno subscribe. Mchambuzi wangu ni mimi Mwenyaksite.
Niko hapa Wakaseke.
Labda kama mlikuwa mmemsahau jina, hilo ndio jina lake Wakaseke, na mimi ni wako Nyakitonto. Karibu.
Asante mpenzi mtazamaji wa LADIB TV, tunakupeleka moja kwa moja kwenye magazeti ya Spotenga, magazeti ya michezo.
Ndio, ndio, na burudani.
Tutaona yaliyojiri huko.
Ndio, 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 wanasipotenga.
Anasema Wamachinga Spotenga, Wamachinga Spoti, Ligi Kuu ya Tanzania Bara 2022 2023 kuhitimishwa Juni 9.
Ehe, ndio. Oh, baba. Juni 9.
Unajua kwa sababu gani? Yanga atakuwa analiogesha kimataifa.
Wow.
Juni ni Juni Machi. Hii ni Juni Machi.
Mei.
Mei 28 ilikuwa ndio hatima ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Mei. Ndiyo. Reswakata.
Lakini siku hiyo wananchi watakuwa na jambo lao.
Lao kwa Mkapa.
Hivyo ligi kuu imebidishwa isogezwe mbele kwa heshima ya miaka.
Ndiyo.
Makofi kwa bodi ya ligi.
Yeah. Ndiyo, twende mwanaspoti.
Yanga Spoti yaichapa Singida
Big Star.
Big Stars na kutinga fainali ya Azam Sport Federation Cup.
Unaweza. Federation. Azam Bibi. Azam Bibi.
Azam
Singida Bibi Star. Bibi Star.
Wamachinga wanasema hivi.
Wanasema hivyo.
Mwana Spotenga kuhusu Yanga yeye analiweka wazi, bado Waarabu, bado Waarabu, bado Waarabu.
Ndiyo. Uhakika. Bado Waarabu kuwakamia. Juu kitamwana. Wacha tuangalie.
Fainali CAF Mei 28, Young Dar es Salaam Africa Spotenga Club wanacheza na USM Alger
Wanasemaje? Ndiyo. Ndiyo. Aja kwa Mkapa.
kwa Mkapa.
Kwa Mkapa ndio
Yanga yaibua Singida yatinga fainali Azam Sports Federation.
fainali Azam Federation
Huyo ni mwana Spotenga. Unaonaje kwanza bado wanamaanisha nini?
bado Arabu.
Unaona imetokea
Ukiangalia wamepiga piga, yani kama ni kufyeka ile walikuwa wanafika fainali heza, vikombe hivi tatu, vikombe vitatu
River Mtani. Kwa hiyo wakichukua CAF Tanzania bara already imeisha.
CAF, ligi kuu tayari Azam Federation
Azam Spotenga Football ni Azam Federation.
Cup, sipotenga hiyo
Kwa hiyo Yanga atakuwa goti, maana yake amechukua makombe makubwa ya Afrika na nyumbani.
ya Afrika na nyumbani
Kwa hiyo Yanga atakuwa nini? Goti.
wote
Hey.
atakuwa goti.
Atakuwa goti.
Twende twende twende.
Uhuru michezo.
Uhuru anasemaje michezo?
Yanga imefuzu fainali baada ya kuifunga Singida Big Stars ugenini.
Wale wale. Na mchinjaji ni huyu. Tunatangaza vita.
Ni mwamba.
Tunakuondoa. Sisi ni wanayanga lakini unatukera.
Ni mwamba. Ni mwamba.
Unatukera sisi ni unatukera.
Jezi yangu namba 9.
Namba 9, namba 9.
Ah, hiyo ni 9 huko.
Haiwezekani. Wewe kila siku unafunga wewe.
Wanasema ni fainali ya kibabe Yanga Azam FC.
Wewe nani?
Hapa mtoto hata ukimtuma dukani chenji anasahau.
Anasahau.
Chenji anaacha huko huko.
Mazima anaacha kabisa
Tarehe hiyo naomba wazazi tusiwape watoto fedha kwenda sokoni.
watoto kuhemelea vitu. Baada ya kwenda kuhemea, anaenda kuangalia mpira.
Wataacha chenji. Wataemea vya kwao.
Twende.
Majira michezo.
Majira ya nyota na burudani.
Majira michezo.
Na burudani majira mejiri.
Yanga Sporting Club Dar es Salaam Young Africans Singida Big Stars.
Ndi.
Kama mlivyosikia, kama mlivyosikia, tumesikia nini?
Kama mlivyosikia tumeshawaambia wamepiga.
Mayele awapeleka fainali.
Ni mwendo wa kutetema
Mwamba huyo.
mwamba. We ndio na burudani kedekede.
Habari Leo sasa michezo anasema, Habari Leo michezo anasema mataji matatu yanukia Yanga.
Na burudani kedekede. Ndio Yanga ambayo ni CAF
Azam Federation Club ni klabu, ni Federation Cup. Federation.
Federation Cup.
Jamani, kumradhi wapenzi watazamaji, majina yanachanganya.
Bila kusahau kabisa kabisa ziko mbili ya timu
Azam na Azam ziko Azam mbili. Kuna Azam ya kombe na Azam ya timu. Sasa Azam ya kombe ndio tunayozungumzia, Azam Federation Cup.
Federation Cup,
Unaona hiyo? Kwa hiyo ukishangaa nimechanganya, usishangae.
na pia watachukua na ligi kuu tayari ambao wameshachukua. Unajikuta nini?
Ligi kuu ameshabeba.
Mara
Ukibeba la kaa tatu hizo baba. Tatu hizo.
twende. Ndio.
Yanga katika Nipashe michezo.
Ndio. Anasemaje?
Yanga ni Mayele, Mayele ni Yanga.
Yeye na Yanga ni kufa na kuzikana.
Mtu na maji damdam kabisa, damdam kabisa, damdam kabisa.
Damu damu kabisa. Hakuna kukwepana. Yaani wamebondi
Aingia dakika ya 70 na kuipeleka timu yake ya ni timu yake timu ya Yanga.
70 Yanga final. Timu ya Yanga au timu yake pia.
Hapo waichapisha vizuri. Fainali kombe la FA sasa kukutana na Azam Sport Club.
Ndio. Roti
Sio Federation.
Azam, sio Azam FC.
Azam Sport Club.
Sio FC, Federation Cup. Azam Federation Cup.
Azam Sport Club. Hiyo Azam Federation ndio anayekutana naye, ila wanakutana kwenye kombe gani?
Azam Sport Cup. Okay.
Azam Federation Cup.
Kuna viambatanisho katikati. Azam Sport Club, Azam Federation Cup, mtoto na baba, like father like son, wote tutajua nani atakayekutujua.
Kabisa kabisa kabisa. Right. Ni mkwakwa ni mkwakwa ni
Bwana. Yaani ni baba na mtoto wanamchangia Mayele.
Mayele.
Mwanaspoti anaandika, Mwanaspoti anaweka wazi, Mwanaspoti analiachia hivyo hivyo.
Mwanaspoti tumeongea. Ndiyo. Analiachia dude.
Mbrazili asisitiza, nileteni huyu muone, asema ni mtu sana.
Mtu sana.
Aikomalia polisi.
Polisi we.
Mzee kapaniki, haelewi show, haelewi.
Wamelala yo. Wamelala yo.
Wacha sijisikie vibaya. Mbrazili anamtaka mchezaji yule wa kule manyokanyoka ni Viper, sio Yanga, manyokanyoka sio Yanga.
Vipers.
Kumradhi. Vipers ni nyoka, anapatikana Uganda kule.
Vipers. Ndio.
Ile timu ya nyoka iko Uganda.
Ndio.
Vipers.
Ndio Vipers.
Kuna mtu anaitwa Kalisa yule. Kalisa.
Anahitajika na Brazil.
Mama, kumradhi, nikajua ni Msamia sio Tanzania. Kumbe Mbrazili kocha wa Simba anahitaji kile kifaa.
Robertinho anataka kifaa.
Robertinho Oliveira anamhitaji mwamba huyo, anahitaji kifaa hicho.
Vieira anataka mwamba kutoka Vipers. Ndio. Anasemaje pia?
Yanga, yes. Unajua hiyo timu?
Yanga, yes.
Unajua hiyo timu Young Africans
Nijulie wapi?
yazidi kunoga.
Wasada.
Hawa ni wale under 17.
Tini.
Kwa Kiswahili ni wale wachezaji wa timu ya Yanga
Umri chini ya miaka 17.
sio juu 17 under.
Chini ya chini ana ni chini ya chini ya laptop.
Unajua sisi tunasoma Kiingereza vizuri, under ni under laptop.
Under laptop kuna nini?
Hakunipeleka shule tusameheane.
Kuna battery. Ndio hivyo, chini ya laptop.
Hakunipeleka wapi?
Hamkupeleka shule. Ndio.
Majira michezo anaandika.
Anaanika wazi, hana mabano.
Majira michezo anaandika.
Anaanika nini?
Mikakati ya Robertinho ni hatari Simba.
Ndio.
Mzee ana mikakati hatari
Ana mikakati heavy heavy. Sasa ajikute mikakati inaweza.
za chini chini.
Ndio.
Anataka kabisa ya haya mbegu na yule mido wa katikati wa Azam yule mido wa katikati wa Azam, mido wa katikati wa Azam,
Kabisa. Ya haya mbegu msitangaze. Wasitangaze. Wasitangaze sasa. Wanaweza kasema.
kwa kuwa ni wa Azam,
Tusimseme. Wanaweza kasema baadaye wakaanza chokochoko.
tusimseme,
Tusimseme.
tunamwacha. Ila kwa Kiswahili chepesi, hao majembe matatu yameshaanza kuingia.
Majira.
Michezo habari leo, Inonga aanika sababu Simba kufanya vibaya.
Ndio. Sababu gani?
Sababu ya kwanza ameanika hapa, niko na walikuwa wanacheza peke yao.
Ndio.
Ni peke yao. Walikuwa wanacheza na timu pinzani, lakini wanakaba kidogo, wanacheza kidogo, wanafunga kidogo.
Ndio. Ndio. Leo.
Habari leo michezo, Inonga aanika sababu Simba kufanya vibaya.
Ndio.
Ameweka wazi.
Ndio nasemaje? Kilichowaponza ni lege. Lege zile rasta zile. Zile alikuwa akikaba na anaanza kushangilia ndio. Kichi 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 kichi. Umeona? Ile ndio iliyomponza Inonga.
Ndio maana amesema
Ameweka wazi kilichomponza ni kitu gani?
kingine walikuwa wanakaba, hawachezi vibaya, wanafunga, ikapelekea mpaka baadhi ya mechi wanatoa sare, waliuza suti za kushangilia ubingwa wa Yanga.
Ndio. Ndio. Wanatoa sare. Kwa wamealikwa.
Wamecheza hapo ndo wanafanya vibaya.
Wamealikwa. Tafishwi.
Lungu kamati, lungu la kamati latua kwa Chama.
Chama pigwa rungu la kamati.
Chama baba pole, umepigwa rungu. Amepigwa rungu na kamati.
Hajaumia.
Hapana.
Hajaumia.
Rungu hilo kwa tetesi, tetesi ni kweli. Rungu si ni kweli ya.
Ni kweli rungu ni kweli.
Rungu hilo ni baada ya kumchezea vibaya mchezaji wa Ruvu Shooting di Club
Ndio.
Mcheza vibaya.
Kwa makusudi kare,
Kwa makusudi ameamua na yeye kuadhibiwa kupigwa rungu.
makusudi kare ameshushiwa rungu hilo la kukosa michezo mitatu mfululizo na fine
Ndiyo. Mfululizo. Fine.
shilingi kilo 5 500,000 za kitizi.
Kilo 5, yani 500,000. Leo ukimwambia kilo 5 anaweza tena mchele, unga.
Uzazi wa mchele sijui mafuta, swali zeti hizi, swali za Singida
Nimemuona yule jamaa. Nimemuona yule. Alikuwa ashaanza kilo 5.
hiyo atakosa michezo sasa.
Ndiyo.
Na Coastal haumo baba,
Na Polisi Tanzania haumo.
haumo. Sasa bahati mbaya mechi ya ufunguzi wa ligi na yeye hayumo, mara pa Yanga.
Ya ufunguzi wa ligi haumo.
Mechi hiyo sitaki kujua.
Jamani.
Tuhitimishe,
Mnahitimisha.
Nipashe michezo, Nipashe michezo, Nipashe michezo.
Mwanga wa jamii. Mwanga ulu. Cheza na burudani. Ndio.
Vigogo Simba waingia msituni. Umeona hiyo?
Na bastora. Au mjengeji wa Arnold Schwarzenegger kuwinda.
Wameingia msituni.
Swala lazima awindwe.
Sasa kama viongozi wameingia Simba wala misitu, muwe makini.
Msituni. Mwe makini.
Unajua mtu akiingia msituni kuna kuwa nyoka, vidudu.
Na wale wana hasira wa misitu wenyewe wao makini. Yaani wao makini, wajiangalie wanaweza kupitiwa.
Lakini ngoja.
Mawindo ya pale ni makubwa.
Kama Simba akiingia msituni si ni halali?
Acha.
Shida ni hapa viongozi. Simba akiingia msituni ni halali.
Viongozi. Shida ni viongozi.
Kwa sababu simba wako kwenye msitu.
Ya, tatizo ni viongozi.
Hawa viongozi ni watu gani?
Kwa nini waingie msituni?
Wanaingiaje na simba?
Si ndo hapo? Au ndo hao maliasili?
Au ni viongozi wa timu ya Simba? Hapo sijaelewa kama ni Simba wameingia wenyewe msituni au ni viongozi wa Simba.
Ni kikundi cha watu waliojiweka wote pamoja wakatengeneza timu ya Simba.
Wale wasimamizi.
Ni wasimamizi.
Basi hapa sasa rais anazungumzia usajili.
Usajili. Swadakta kabisa. Ya, ni usajili.
Makofi kwao. Wamefanya usajili.
Mmeamua.
Tumehitimisha. Niwaache na neno moja, wapenzi watazamaji wa LADIB TV.
Lipi hilo? Ndio.
Sehemu pekee ambazo mwajiriwa anampiga mwajiri ni shuleni na magereza.
Swadakta kabisa. Naam, kama ilivyo ada, usisahau kipindi kingine kijacho kesho, wasaa na wakati kama huu. Sina neno lingine, ni sisi wachambuzi wako wa mchongo. Usisahau kusubscribe, comment, like na kushare. Kwa heri.